TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدبرا معينا. الحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأستغفره، أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، فإني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن النقصان، وأن سيدنا محمدا خير خلقه نبيه وخليله، صلى عليه ربنا ومجدا، وآله وأصحابه دوما سرمدا. وبعد، ndugu zangu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ndugu zangu Waislam, hatuna budi kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenye nguvu na uwezo, hana mshirika katika kutendaji kazi kwake, katika sifa zake wala majina zake wala uumbaji wake. Ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na nazitaka rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe, naye siye mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawainua wale waliokuwa na imani, pia na wale ambao waliopewa elimu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawainua daraja zilizokuwa za juu. Na akasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika sivyo isipokuwa wale wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli ni viumbe vyake ambao wanaijua dini yake na kusoma na kuwa na elimu. Bimaana maulama ndio watu ambao wanamuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatu fil iman wal islam, hakika dini yetu ya Uislamu haijabagua elimu zingine, bali dini yetu ya Uislamu imezikaribisha na kuhimiza kusoma dini zingine ambazo sio dini moja kwa moja kusoma Qur'ani wala hadithi wala tafsir. Na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, elimu wanachuoni wamegawa katika sehemu tatu. Wakasema kwanza ni al-ilmu billahi, ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake, jina zake, nguvu zake na utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili wakasema al-ilmu bi khalqi llahi, ni elimu ya kusoma viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake inaingia kusoma ulimwengu, kusoma teknolojia, kusoma mambo yote ambayo yanataallaq na dunia yetu. Na kuna al-ilmu bi amri llahi, ni elimu ya kusoma maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ni halali, hapa ni haram, hii ni bora zaidi, hii si bora, hii ni sunna, hii ni mubaha wa kadhalika. Hizo ni elimu tatu. Na Uislamu elimu zote hizi imezihimiza, na pia na kuwahimiza Uislamu Kuzisoma kwa sababu wanapozisoma wanapata faida na fadhila mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kwanza anasema Allah azza wa jalla, Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana, ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma amefundisha Qur'an. Kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kakifundisha ni wahyi, na kitu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kakifundisha ukisoma unapata thawabu. Kwa kuwa Allah azza wa jalla kafundisha Qur'an, bimaana mwanadamu kusoma Qur'an unapata thawabu kwa sababu hakuna kibaya ambacho kinachotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa bado tunaenda vizuri ndugu zangu Waislamu. Vile vile ngisi Allah subhanahu wa ta'ala amefundisha Qur'an, pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amefundisha elimu zingine, na dalili ni ndani ya Qur'an ndugu zangu. Bimaana elimu sio tu moja kwa moja kusoma hadithi na Qur'ani na tafsir, lakini kuna elimu zingine ambazo tunazoziita elimu za kidunia, lakini ni elimu pia za kisheria na ni elimu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifundisha. Kama tulioanza na aya ya kwanza, Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an, yule aliyefundisha Qur'an, kule elimu zingine ambazo amezifundisha ambao sio Qur'an wala hadithi wala tafsir. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, wa'allamnahu san'ata labusin lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun, fahal antum shakirun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa wa'allamnahu, na tukamfundisha. Ni nani aliyefundisha? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Azza wa Jalla amefundisha. Allah amefundisha nini? Allah amefundisha Qur'ani? Hapana. Allah amefundisha tafsiri? Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefundisha hadithi? Hapana. Kuna vingine ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefundisha ambao sio hivi ambao tunavyovizoea, mambo ya kidunia ambao ukiisoma unapata pia thawabu, kama vile yule ambaye aliyesoma Qur'ani na akasoma mambo mengine anavyopata ujira mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye amefundisha hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'allamnahu, na hii hapa ni maf'ulun bihi, yani kuna mtu ambaye amefundishwa. Yule ambaye alifundishwa ni Nabiullahi Daud, mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amemfundisha mtume. Allah amemfundisha mtume nini? Mtume Daud alayhi salam. Hajamfundisha mambo ambayo inataallaq moja kwa moja na ibada, lakini Allah akasema wa'allamnahu san'ata labusin lituhsinakum min ba'sikum, na tumemfundisha namna ya kujenga vifaa vya vita. Labusin ni hizo vifaa ama hizo vazi ambazo watu wanaovaa kwa sababu ya kujikinga kutokana na mishale wakati wa zamani. Bimaana katika lugha ya kisasa tutasema nabii wa kwanza kutengeneza antibal ni Nabiullahi Daud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha elimu ya kutengeneza antibal. Kama vile Allah alivyofundisha elimu ya Qur'an, Mwenyezi Mungu pia amefundisha elimu ya teknolojia. Bimaana unaposoma elimu ya teknolojia na elimu zingine, uko katika elimu ya kisheria na elimu iliyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo bado tunaenda vizuri ndugu zangu Waislamu. Jopo la maulama kwenye mji wa Riyadh, Lajnatu Daima, ambao ni wanachuoni wa Saudia, wanaikaa chini na kujadili baadhi ya mambo ya kidini, wakasema ya kuwa kutokana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a. Kutokana na hiyo, mbele yake, mbele ya hii aya kuna kisa ya watoto wa Adam walivyouana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katabna alaihim, tumewatumia sheria, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, yule ambaye atakayemwanga damu katika ardhi bila ya hatia, au fasadin fil ardi, au akafanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jami'a, yule anaandikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa ameua nafsi zote. Bimaana ukimwanga damu ya mtu katika hii ardhi ukamuua mwanadamu mbele ya Allah, kutokana na Qur'an ngisi inavyotuambia, ni kama umemuua Nabiullahi Adam mpaka mtu wa mwisho. Tazama dhambi kubwa ya kuua nafsi. Allah kaendelea, waman ahyaha, pia na yule ambaye atakayekuwa sababu ya kuipatia nafsi uhai, fakaannama ahya an-nasa jami'a, Ni kama kwamba ameiwapatia watu wote uhai, amekuwa sababu ya kuwafanya watu wote wawe na uhai. Maulama wakasema ya kuwa hii ni dalili na nadhir ya kuonesha ya kuwa ni thawabu ambazo anazozipata mganga ambaye anaiwatunza watu. Tazama fadhila kubwa Uislamu. Hii sio hadithi wala fiqhi wala nini, ni elimu ya kizungu ambao unaisoma na unapata thawabu nyingi sana. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, yule ambaye atakayekuwa sababu ya kuipatia nafsi uhai. Mganga yuko ndani ya chumba chake cha kuwatibu wagonjwa, anakuja mgonjwa yuko ndani ya koma, anakuja mgonjwa ameumia vibaya, alafu mganga kafanya maarifa yake na kuchukua dawa hii kuchanga na dawa hii, ikawa sababu ya huyo mgonjwa kupata afya na siha. Anapata thawabu kama vile amewapatia siha na afya kuanzia Nabiullahi Adam mpaka mtu wa mwisho. Tazama fadhila za elimu ya medicine. Bimaana unaposoma ilmu ya medicine ujifahari uko katika elimu ambayo inakupatia thawabu kwa dakika na sekundi, tena sio thawabu ya mzaa Uislamu. Fakaannama ahya an-nasa jamia, thawabu ya watu wote unaipata mwenyewe. Na Allah akamalizia aliposema hii ilmu akasema, fahal antum shakirun, je Waislamu mnashukuru hii ilmu, mnashukuru hii elimu ya teknolojia? Kwa hiyo unaposoma elimu ya kidunia umshukuru Allah kwa sababu uko katika neema, kwa sababu uko katika neema. Hapo ndugu zangu Islam, bado tunaenda vizuri. Tatizo linatokea hapa. Elimu zote tumemaliza introduction yetu na kuonesha kuwa elimu zote ni bora zaidi na elimu zote unapata thawabu. Naam, tunaweza tukawa na ikhtilafu lafzi ya kuwa kuna elimu ya kidunia, elimu ya dini, lakini tunakusanyika sote ya kuwa ukisoma elimu ya kidunia una thawabu na pia ukisoma ya dini una thawabu, kama vile Ar-Rahman allama al-Quran, Allah amefundisha Qur'ani, vile vile wa'allamnahu san'ata labusin lituhsinakum min ba'sikum. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walita'lamu adada sinina walhisabi, na ili muweze kujua matematiki. Bimaana hizi elimu zote tunazikutana kuwa Mwenyezi Mungu ametuhimiza kuzisoma ndani ya Qur'ani. Bimaana sio tu dini moja kwa moja ya kusoma hadithi na fiqhi peke yake, bali elimu zingine ni elimu ambazo ni elimu za dini na ambazo zitakazotusaidia katika dunia yetu na akhira yetu. Taban, shida inatokea hapa Uislamu. Elimu zote hazina shida, ama uchagua fakulte zote jamii inakupokea na mikono miwili. Ukisoma medicine jamii inakupokea na mikono miwili, masha Allah, una mustakbal na fitiri iliyokuwa nzuri uko mbele. Unaposoma ekonomi jamii inakupokea na mikono miwili, masha Allah, utakuwa unatumika, utakuwa bankie, utakuwa ndani ya banki, utakuwa na hesabia pesa kama makaratasi. Ukisoma elimu mbalimbali zote jamii inakupokea na mikono miwili, isipokuwa ilmu moja, isipokuwa elimu moja peke yake, adirasatu alislamia, elimu ambazo wanazozisoma mambo ya Kiislamu, fiqhi, hadithi, mambo ya udhu kama vile tunavyosema. Hapa kunatokea shida sasa. Je, elimu zote sio elimu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwenye introduction tumeona kuwa elimu zote ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbona hii ilmu ya kusoma sasa dini ndio inakuwa na shida, ndugu zangu Waislamu? Tatizo ni moja. Tatizo la kwanza wanasema kuwa ukisoma elimu ya dini utakuwa maskini. Wa bilfi'li, na ukitazama wanakwambia ukisoma elimu ya dini maana yake utakuwa imam, utakuwa muadhini, utakuwa mtu wa kufundisha madrasa wa kadhalika. Bimaana ni kama vile tumejaalia elimu ya dini yani inaishia katika quatre coins ya msikiti, basi humu ndo nafasi ambayo hiyo ilmu ya dini moja kwa moja inaishia. Lakini al-amru khilafu dhalik. Lakini mambo ama tukiingia ndani ya realite ya terrain ni kinyume na hiyo. Ndugu zangu watukufu wa heshima wa Uislamu, hii elimu ya dini Mtu anaweza akachagua fakulte zote anazozitaka na atakubaliwa vizuri, lakini anaposema nataka nende nisome dini, inakuwa ni tatizo katika mafamilia, katika jamii yetu ya Kiislamu, kwa sababu ngisi tulivyosema, ukisoma elimu ya dini utakuwa maskini. Miskin fulani ambaye amesoma masomo ya dini kwa sababu anaharibisha fitiri yake, anaharibisha mustakbali wake. Naam, umesoma masomo ya dini utatumika ndani ya biro gani? Umesoma masomo ya dini utafanya kazi gani? Hii ndo swali ambalo linaulizwa, na kama ni swali ambalo linaulizwa lazima liwe na jibu. Tupate jibu gani la kulijibia? Ni swali kama haujaliuliza swali kama na hii, lakini unajiuliza nalo ndani ya nafsi yako. Fulani anakwenda anasoma anarudi taban, lakini baada ya masomo ya dini, baada ya madrasa, baada ya kuhifadhi Qur'an, ni lipi ambalo atakalolifanya ndani ya maisha yake? Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza tuna waambia watu mbalimbali, fulani amesoma kizungu atakuwa hivi, atakuwa hivi, lakini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuuliza ndani ya Qur'an, ahum yaksimuna rahmata rabbika. Waislam, ni sisi ndio tunaogawa riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyesoma ekonomia atakuwa na pesa, atatumika ndani ya bank. Aliyesoma medicine atakuwa medecin. Aliyesoma informatique atakuwa engineer, atakuwa na pesa. Tayib, ahum yaksimuna rahmata rabbika, ni sisi ndio tunayogawanya rehma na riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, kuna mambo mawili tofauti ambazo tunakosea katika kuziunganisha wakati haziko nafasi moja. Kuna elimu, naam, kuna elimu na kuna riziki, vitu viwili tofauti kabisa. Elimu iko apart na riziki ya mwanadamu iko apart. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, waweza kuwa unasoma ukasoma ukafikia nafasi ya juu, lakini haukupata riziki, lakini riziki yako ikawa ndogo, na yule mwingine labda akasoma kiasi fulani. Atu encourager batu kutokusoma, lakini tunawaambia wasome kwa sababu ya kutoka katika ujinga na kuingia kwenye nuru ya ilmu na pia kusaidia mujtamaa. Atu encourager batu, atu décourager batu kusoma, lakini tunawaambia ndio realite ya mambo ngisi alivyokuwa. Riziki iko mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameshaipanga tokea zamani. Tukiingia ndani ya terrain tuangalie watu ambao wana maisha mazuri ama wana riziki nzuri ambao wamesoma, na ambao wana riziki nzuri na maisha mazuri ambao hawakusoma, wanani wengi? Takutana ya kuwa wale ambao hawakusoma ndio wengi ambao wana riziki nyingi kuliko wale waliosoma. Bimaana realite ya terrain inatuonyesha kuwa kuna ilmu iko apart na kuna riziki iko apart, ni vitu viwili tofauti. Sawa ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ahum yaksimuna rahmata rabbika. Waislamu, ni sisi ndio tunao gawa rehma na riziki ya Allah, tunaingia nafasi ya Allah. Huyu anasoma masomo ya dini ameharibisha fitira yake, ameharibisha maisha yake. Ni sisi ndio tunaokuwa na ufunguo wa riziki ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Waislamu, hiyo sio kazi yetu. Nahnu qasamna, ni sisi, yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni sisi ndio tunaogawa maisha ya wanadamu katika hii dunia tuliyokuwa ndani yake. Na twaweza kusema ya kuwa ukisoma sana ama yule ambaye aliyesoma ndio ana maisha mazuri kupitia elimu aliyokuwa nayo, pia itakuwa ni conception ya wale wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika ya Qarun alikuwa ni katika qaumi ya Nabii Musa. Fabagha alaihim, akawa juu yao na kuwatesa na kuwadharau. Albaghyu, na uadui, akawafanyia uadui. Wa atainahu min alkunuzi, Allah anasema tukampatia fortune na mali kubwa sana, ma ambayo hiyo mali inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwa, ambayo ufunguo tu ya mali ya Karun ilikuwa inabebwa na watu wa nguvu, watu wenye nguvu ndio walikuwa wanabeba ufunguo, haijakuwa mali hiyo tu, ni ufunguo wa hazina ya mali ya Karun. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, watu wake wakamwambia asiwe na kiburi wala majivuno wala kujipandisha kwa sababu ya mali yake. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wenye kuwa na kiburi. Karuni akasema, na ndio maana nikasema conception ya kusema kuwa masomo yetu na elimu yetu ndio sababu ya kupata riziki ni conception ya watu wasiomwamini Allah na siku ya malipo selon Qur'ani. Akasema innama utituhu ala ilmin indi. Karun akasema hii mali nimeipewa kwa elimu niliyokuwa nayo, ndio sababu ya kupata elimu, ya kupata mali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo Qur'ani ikatupigia mfano ya kuwa kupata mali ama neema zote za kidunia sio kwa elimu yetu, la wallah, lakini ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alikuwa ameshapanga miaka na miaka kutokana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Islam, riziki ya mwanadamu iko katika kitabu kilichohifadhiwa. Mwenyezi Mungu kabla sisi kuumbwa tayari alikuwa ameshapanga riziki zetu. Kwa hiyo mwanadamu, uwe na kazi, riziki yako iko pale pale. Ufukuzwe ndani ya kazi, riziki yako iwe pale pale. Uwe handicapé, riziki yako iwe pale pale. Uwe president de la République, riziki yako ile iko pale pale. Riziki haipunguki, haiongezewi wala chochote isipokuwa huko mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari ameshaipanga. Mfano wa mufti aliyepita Saudia alikuwa anaitwa Sheikh Fadilatu Sheikh Abdul Aziz Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Baz. Sheikh alipofoka macho hali ya kuwa bado ana miaka 7, ami yake akasema, miskini Ibn Baz, miskin huyu mtoto ana fitira yake inaharibika, tayari amepofoka macho hali ya kuwa yuko na miaka 7, atafanya nini tena ndani ya maisha? Kwa kuwa alikuwa hajui ya kuwa unaweza kwa ukipofoka macho riziki yako iko pale pale, uwe unaona riziki yako iko pale pale, uwe kiziwi, riziki yako iko pale pale Uislamu. Kumbe hakujua kuwa huyu mtoto aliyepofoka macho kwa miaka 7 ndiyo ambaye atakayetengeneza Jamiatul Islamia ambayo iko Madinatul Munawwara, na pia aliyetengeneza jamiati university mbalimbali katika dunia. Yule ambaye walisema kuwa ni miskini ameshapofoka, nini atafanya ndani ya maisha? Bimaana twasema ya kuwa riziki ya mwanadamu haitokamani na ilmu tunazozisoma, haitokamani na ukoo tunaokuwa ndani yake, lakini riziki zetu tayari zimeshapangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ndugu zangu Waislamu, uwe na mali utakavyokuwa, lakini unagundua ya kuwa ndani ya hazina zako za riziki tena hakuna sukari. Unasikia mtu tayari ameshagonjwa diabetes. Diabetes bimaana tukiingia katika aqida tunasema kuwa huyu mtu katika riziki yake ya sukari hamna tena. Hata awe na mali kiasi gani haiwezi akakula sukari, na akisubutu kupima kukula sukari haitaingia ndani ya tumbo yake na tutamsalia jeneza. Kwa sababu gani? Kwa sababu riziki yake ya sukari hamna tena. Wengine riziki zao za nyama zimeshakwisha, wengine riziki zao za chumvi hamna tena, hawezi tena akatumia chumvi kwa sababu riziki yake imeshakwisha. Awe na mshahara mkubwa, awe na mshahara mdogo, riziki ya chumvi tayari imeshakwisha. Bimaana kuna elimu iko apart na kuna masala ya riziki iko apart, na tukiingia muterrain tunakutana haya maneno ambayo nayowaambia ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mwenye kupanga riziki za wanadamu, za binadamu ni peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kusoma maneno haya tunarudi katika suala letu, ni nini ma huwa dauru alalim fi almujtamaa, ni ipi kazi ya mwanachuoni katika jamii? Tukienda kwenye mambo ambayo iko spiritual, sote tunawafikiana ya kuwa atafundisha watu msikitini, atasomesha watu, atalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pointi hatutaigusia kwa sababu sote tunawafikiana nayo. Pointi ambayo iko ni ipi kazi ya mwanachuoni baada ya kusoma ilmu, katika jamii? Bimaana jamii na ninaigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo iko spiritual moja kwa moja, msikiti kusalisha, na sehemu ya pili ni sehemu ya nje, sasa muamalat pamoja na watu kwenye biashara, kwenye kutunza watu, kwenye kuendesha mali za watu vizuri wakadhalika. Ni ipi nafasi ya mwanachuoni katika dunia? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, hili swali nini baada ya kusoma dini ninalijibia kutokana natumia mwaya mbili kwa sababu ya kujibia hili swali. Mwaya ya kwanza naita at-taslim, na mwaya ya pili naita al-man'u. At-taslim bimaana najisalimisha, nasema ya kuwa mtu akisoma dini, baada ya kusoma dini hakuna kazi yoyote, hakuna kazi yoyote ya kidunia ambayo utafanya. Ufe maskini, uwe na mshahara ya kile, lakini unaposoma dini ujua kwamba hakuna chochote utakachokipata katika dunia. Hii ni mwaya ya kwanza natumia, alafu na argumente. Mwaya ya pili ambayo natumia inaitwa almanu. Almanu nakataa, nasema hapana. Mwanachuoni uko na nafasi kubwa katika dunia, mwanachuoni uko na nafasi kubwa kwenye medicine, mwanachuoni uko nafasi kubwa kwenye ekonomi, mwanachuoni iko nafasi kubwa kusekirite, mwanachuoni iko na nafasi kubwa katika jamii ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, kutokana na wakati wetu hautaturuhusu, lakini leo ndatumia mwaya ya kwanza ambayo inaitwa at-taslim, ya kujisalimisha. Mwenyezi Mungu akitupatia fursa zingine tutatumia insha Allah mwaya ya pili ambayo ni al-man'u. Barakallahu fikum. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, hakika yeye ni msamehevu na ni mrehemevu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu Islam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee bwana wetu mtume wetu kipenzi chetu Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Islam, bado tuko katika mada yetu, ni ipi kazi ya mwanachuoni katika jamii kiupande wa dunia? Tumesema hatutazungumzia kiupande wa dini kwa sababu sote tunawafikiana kwenye upande wa dunia. Ndugu zangu Islam, tumezungumza kuwa kuna mwaye mbili. Mwaye ya kwanza ni ataslimu na pili ni man'u. Leo tutazungumzia taslimu, kujisalimisha na kuargumente pia. Jambo la kwanza tunasema mwaye ya kwanza ataslim. Mwanachuoni hana kazi yoyote kwenye yani upande wa dunia yake, upande wa yeye kupata riziki. Yani amekwenda kusoma, naam, lakini atakaporudi atakuwa ni imamu wa msikiti, atakuwa ni mwalimu wa madrasa, atafanya mihadharati kuwatoa wa makafiri kwenye giza la ukafiri na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Hana kazi yoyote katika jamii, tunakubaliana kwa hilo. Walakin tunapowauliza wanachuoni, kwa nini mwakwenda kusoma elimu ambayo itakawadhuru baadaye katika dunia yenu? Hamtakuwa na dunia, hakuna biro yoyote ambayo itakawaangaje baada nyinyi kusoma elimu yenu ya dini. Imma umesoma sharia kwenye nchi yetu ya Kongo, sharia ambayo inatumika sio sharia ile ambayo tulisoma shariatul islamia, kuwa mzinifu inabidi kumpiga fimbo 100 ikiwa atazini. Sio ndio sheria ambayo iko kwa sasa. Sheria ambayo mtu akiua naye auawe sio sheria ambayo iko kwa sasa. Yani bimaana hata ukisoma sharia na sheria yetu hii ambayo iliyokuwepo ni mambo ambayo haendani kiasi fulani. Kwa hiyo ni kazi gani ambayo utafanya? Tunasema kuwa hakuna kazi yoyote, lakini ni recommandation kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati Allah azza wa jalla anapoturekomande kufanya kitu, ni lipi ambalo takalolifanya isipokuwa kujisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Islam, kabla ya kutoa dalili ama aya, acha niwapatie baadhi ya recommendation ambazo zilikuwa ngumu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia waja wake. Mama yetu Hajar alayha salam yuko na mwanaye Ismail ndani ya jangwa la Makka.
Nabiullah Ibrahim anasifia ile nafasi, anasema biwadin ghairi dhi dhar'i, katika bonde ambalo ni limekufa haliwezi likatoa mmea wowote. Nabiullah Ibrahim alayhi salam anakuja na Hajar pamoja na Ismail ndani ya jangwa, jua kali. Ndugu zangu Waislamu, mahujaji wakija waulizeni kutokana na hali iliyokuwa Makka kwa sasa. Jua kali ndugu zangu Waislamu, sio wakati wetu wa leo ambao kunapita mahelikopteri zinashusha maji kwa watu wanaofanya hija. Sio wakati wetu ya leo ambao kila nafasi kwenye barabara Makka kunapatikana maventilateur ambao zinazotoa maji. Hiyo wakati ya Ibrahim alayhi salam pamoja na mtoto mdogo Ar-Radhi' bado akingali ananyonya kwenye kifua cha mama yake. Nabiullah Ibrahim anawaacha ndani ya jangwa ndugu zangu Waislamu. Mke wake na Ibrahim Bibi Hajar anamuuliza, Allahu amaraka bihadha, kwa sababu anachanganikiwa na kumuuliza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ninayemjua Allah ndio kakuamrisha utuache ndani ya jangwa hivi? Waislamu, tazama, tasawwar, vuta hii picha ndugu zangu Waislamu, vuta picha kama na hii. Hata sisi tukuwepo kwenye mji wa Maka hatuwezi tukafanya dakika 30 isipokuwa tayari tumesha kunywa maji. Lakini tazama hao Waislamu, kulikuwa hakuna maji ya Zamzam wakati huu. Yuko yeye na mwanae Ibrahimu alayhi salam, akamwambia Allah, ni Allah ndiye ameniamrisha nikuache hapa ndani ya jangwa, jua kali, mtoto mdogo. Huyo mama amesema maneno mazito Waislamu, maneno mazito. Kila ukisoma tarehe ya Kiislamu ukifika hapa, weka alama nyekundu hapa kwenye jibu la huyu mama alipomwambia Ibrahim alayhi salam, ni Allah ndiyo kakuamrisha utuache kwenye jangwa hii ambayo hakuna maji, jua kali. Akasema Allah, ni Allah ndiye aliyeniamrisha niwache hapa. Akasema idhan, na hii ndio jibu ambayo tunaitoa katika staili ya at-taslim. Idhan la yudayi'una Allah, la yudayi'una Allah, Mwenyezi Mungu hatotutupa kwa sababu yeye ndiye aliyeturekomande. Waislamu, natoa dalili. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuonesha kuwa watu wanapoenda kusoma dini wako rekomande na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati Allah anapoturekomande hatuna droit ya kuangalia kule mbele fitire itakuwaje, utakuwa na maisha, utakuwa na maisha. Pamoja ni kuwa Allah ndio ameturekomande moja kwa moja tunakwenda bila kuangalia mbele, kwa sababu aliyeumba mbele na aliyeumba fitire ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Maisha yetu, kifo chetu chiko katika mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wama kana almu'minuna liyanfiru kafatan, ni impossible Waislamu wote watoke waende kufanya nini Waislamu? Qur'ani iliprecise vizuri hii aya ndugu zangu Waislamu, wama kana almu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddini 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 waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Waislamu, hatuna la kufanya baada ya kusikia hii aya. Mwenyezi Mungu amesema ya kuwa sio kwa waaminifu wote watoke waende wakasome. Wakasome nini? Liyatafaqahu fi dini, waende wakasome dini ya Uislamu. Ni impossible. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa, lakini ni bora kila kundi itoe watu maalum, liyatafaqahu fi dini, waende wasome dini, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, na wakati wanarudia huko waje wawaonye watu wao ili waweze kutahadharika na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni recommandation kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akarekomande kila kijiji watoe watu waende wasome dini. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari amesha turekomande kwenda kusoma, kila watu watoe kundi waende wasome dini. Hatuna la kusema isipokuwa nusallim amra Allah subhanahu wa ta'ala, tunajisalimisha mbele ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Peu importe yale ambayo yako mbele, peu importe kukosa kazi, peu importe kudharaulika na jamii, lakini kwa kuwa ni recommandation kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasema idhan la yudayi'una Allah, la yudayi'una Allah, aliyeturekomande ndiyo ambaye anajua fitira yetu. Idhan ahibati fillahi, ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, walakin katika jamii yote lazima kuwe watu. Jambo la kwanza tunasema kwanza ni recommandation kutokana na aya surati Tauba, ni recommandation. Jambo la pili ni sacrifice. Katika umma lazima kupatikane watu ambao watakaojisacrifice kwa sababu ya watu wengine, peu importe maisha yatakavyokuwa. Na wapatieni mfano, tunaogopa kusoma dini ama kuwatuma watoto zetu kusoma dini kwa sababu moja tu, hakuna sababu mbili, sababu ya kimaisha ya dunia. Akienda soma hana fitir, alisa kadhalik, akienda soma hana fitir. Bimaana, mnasemaje ndugu zangu Waislamu? Mimi nikiwa na hiyo fikra nikakunja mikono, fulani akawa na hiyo fikra kuwa nikisoma dini nikaenda kutakhasus liyatafaqahu fi dini na kuwa maskini, akafunga mkono, fulani akafunga mkono, vipi itakuwa umma baada ya miaka 5 Waislamu? Hamu alam ya'lamil umma, umma huu haujajua ya kuwa kuna wakati inaomba Waislamu tujitolee kwa ajili ya Allah na kujisakrifie. Idhan man yafdi, idhan man yafdi, ni nani anayejitoa muhanga kwa sababu ya hili jambo Waislamu? Wabil fi'li, tunapana mfano mwingine wazi. Kuna nchi ambazo hizo nchi, ndani ya nchi hiyo majeshi ama serikali ama polisi katika nchi hiyo unakutana wana maisha magumu, wana maisha mabaya, mabovu zaidi, wake zao wanaishi vibaya. Waislamu mnasemaje ikiwa mimi nikiona hiyo muono nikasema sitaingia ndani ya serikali, ndani ya jeshi, fulani na akasema sitamtuma mtoto wangu ndani ya jeshi, tukafunga mkono, ni nani atakayetulindia amani ya nchi yetu Waislamu? Hamuoni ya kuwa ndani ya jamii lazima kupatikane watu ambao watajisakrifie peu importe, hata kama atakuwa anapokea 20,000 francs kwa mwezi, lakini lazima atumikie serikali, ajisakrifie kwa sababu ya watu wengine. Alaysa kadhalik? Sio hivyo ndugu zangu Waislamu, bala lazima kupatikane watu ambao watakaojisakrifie, ngisi watu wamejisakrifie kwenye arme. Malgré que baadhi ya nchi unakutana arme, yani watu wake wanapata pesa ndogo, lakini wanajisakrifie vile, na wala haijuzu kwetu sisi kuwavunja moyo, na wala haijuzu kwetu sisi kuwavunja moyo kwa sababu wako katika kuitetea nchi yao na katika kuitetea mali yao. Ndugu zangu Islam, jopo la maulama pia wamesema ya kuwa mambo ya jihadi, kupigana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio tu ile ambayo inaenda moja kwa moja kwenye mambo ya kidini moja kwa moja, yani spiritualite, lakini mtu anaweza akawa yuko anatetea dini yake ama yuko anatetea nchi yake na ardhi yake, na akafa ni Muislam, ni soda, akakufa ni shahidi, kutokana na hadithi waliotoa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anamjia sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza, ya Rasulullah, unaonaje mtu akija akichukua mali yangu? Mtu fulani anakuja anataka achukue ardhi yako bila haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pigana naye. Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, unaonaje nikipigana naye akaniua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema unakufa shahidi. Akauliza, unaonaje nikimuua? Mtume akasema ukimuua nakufa motoni. Bimaana kuna makozi zingine zenye haziko moja kwa moja religious ambazo watu wanapigana kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya nchi yake, na anakufa shahidi. Sasa Waislamu, ikiwa tutaenda na nadharia ya kuwa hawa watu fulani wana maisha mabaya, wana fitiri mbaya, basi hakuna yule ambaye atakayeendelesha maendeleo ya jamii yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutaishia hapa kwa khutba yetu ya leo. Khutba yetu ya leo tumeonesha faida na fadhila za ilmu zingine ambazo sio ilmu za dini kwa istilaha ambayo tunayotumia, na kuonesha fadhila zake kubwa zaidi kwenye upande wa medicine. Tumepana aya ambao kwa ufahamu wanachuoni walioitoa, na pia elimu mbalimbali zingine, elimu za kiteknolojia. Tukapana pia matatizo ambayo yanatokea ni pale ambapo mwanadamu ama Muislamu anapochagula Kusoma ilmu ya dini, hapo ndipo tatizo linatokea katika jamii. Kwa nini tatizo linatokea wakati zote ni ilmu, zote ni kusoma, zote ni kutoka katika ujinga na kwenda kwenye nuru ya ilmu? Ndio tatizo lilikuwa pale. Tukasema hili swali tunalijibia kwa mwaye mbili. Tukatumia mwaye ya kwanza leo ambayo ni mwaye ya taslimu, tunajisalimisha na kusema kuwa hakuna kazi yote tutakayopata, lakini ni sacrifice kutokana na recommendation ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepana ndani ya Qur'an, na Mwenyezi Mungu anapoturekomande jambo lolote hatupashi kugeuka nyuma, isipokuwa tunakwenda mbele maadamu tatizo na shida zitakazokuwa mbele. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia fursa nyingine ikipatikana, tutazungumzia alman'u. Alman'u eyo tunakataa, tunasema hapana. Mwanachuoni yuko na nafasi katika sécurité ya nchi. Mwanachuoni lazima awe ndani ya Conseil de sécurité ya nchi. Mwanachuoni yuko na nafasi na ushauri kwenye matibabu, kuwatunza watu, medicine. Mwanachuoni lazima awe ndani ya jopo la watu wanaoangalia maslahi au masala ya kiekonomi. Lazima mwanachuoni awe ndani yamo, kwa sababu ana mchango mkubwa insha Allah, ambazo kule mbele utaonesha moja kwa moja na kwa dalili kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani, katika kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا المكان المبارك إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.